Yes, mambo vipi bro?
Nashukuru Mungu. Vipi lakini?
Shwari kabisa. Inakuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha salama salimini mpaka mida ya saa hii, usio naona ni Mungu ametuwezesha mimi na wewe.
Kweli kweli bro. So waitwa nani?
Mimi jina langu kamili naitwa Hamisi Suleiman, lakini jina la mtaani ukitaka halisi tafuta Mzulu, utanipata kijue chochote.
Au sio? Sana sana leo toka mitaa gani?
Mimi mitaa yangu sana sana mitaa Kongowea hapo.
Au sio? Sasa bro, wajishughulisha na nini?
Mimi swala langu kubwa, mimi ni mpambanyaji wa scrap. Sawa, hilo ndo pato langu, yani ndio nimeli adamia mpaka dakika sasa hili nani linanilisha linanivisha, yani kila kitu. Hiyo ndio najua ndo babangu ndo mamangu hiyo kazi hiyo.
Au sio?
Ah.
Na okay, uko na talent yoyote labda?
Talent iko
Kama gani vile?
kama usanii.
Oh, na unafanya music.
Nafanya music
Weza turapia kidogo?
na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kutoa mistari.
Ah, tupe mistari.
Sikizeni jamaa, mpaka dakika sasa sio. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, ama ukitaka niite Feruzi, sio. Nataka kueleza jambo moja sahihi. Haya maisha ni maisha magumu, ni maisha rahisi. Sasa ukiangalia kweli hili janga letu ni janga zuri na ni janga baya. Ukionekana na gunia utaitwa mwizi ama utaitwa chokoraa, lakini si chokoraa, ni kutafuta hela na kutafuta kile kipato chako cha tumbo. Lakini ukionekana utaitwa mwandazimu, watoto wadogo watakucheka, watu wazima watakuita mwandazimu. La, si mimi si mwandazimu, ni kutafuta kipato changu hichi cha leo na cha kesho, kusudi nijimiki tumbo langu, nisiibie cha mtu wala nisitilie mkono mtu, nisishike panga wala nisitafutie mtu balaa. Na tumbo langu ndo balaa yangu, natafuta kipato changu cha tumbo na mimi nipate. Siku zote najua kila unapopita kona hii utajulikana, mtu wa gunia huyo ni mwizi. La, si mwizi, ni kutafuta kwake. Kuna mwingine atakufikiria, yule ni chokora. Si chokora, ndio pale pale anapopata kinywaji chake ama anapopata sima yake ya mchana, na ndio pale pale anapata kulipia nyumba yake malazi kwenye ile ile kazi yake ya scrap. Kwa mpaka dakika sasa nasema namshukuru Mungu usio kwa kurusha hizi ama neno yangu mawili matatu pia nashukuru, au sio?
Au sio? Nakubali bro. Najua hiyo hujaiandika hiyo.
Sijaiandika, imetoka kwa akili yangu.
Hiyo imetoka tu hapa hapa. Eh, nakubali bro. Wewe si ni mkali sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na kipaji kweli, nikifuatilia kipaji kiko.
Na ushawahi rekodi labda?
Kwa kusema kweli sijawahi kurekodi, lakini ni iko mziki ambao nilipiga na Abdalla ambao anaitwa Abdalla Chikuzee.
Oh, oh, shafanya na Chiku.
Na Chiku ambao ni wapi? Ni Flash Records.
Oh, Flash Records wakati huo kitambo kidogo.
Wakati wa kitambo kidogo.
Ngoma ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ambayo leo nilikuwa nayo ni Ramadhani ikifika.
Oh, okay. Ramadhani ikifika mlipiga nyote? Eh, wazi wazi. Ulikuwa wajiita nani jina la kisanii?
Kwa anajiita SH
Oh, SH.
Suleiman.
Ah, Mrs. Suleiman. Nakubali bro. Alafu sasa mbali na hiyo sasa una mpango gani na music?
Kwa kweli kwa sasa hivi nikipata mtu akiniambia bana twende nikusimamie, na kwa sasa hii ama una uraibu ambao nimeingililia ni uraibu mbaya na ni uraibu yani ni mbaya. Kwa sababu gani? Siwezi kukuambia ni mzuri kwa vile sina time sasa hivi. Sawa, kila napo kukicha naona janga ni kubwa, nikilala janga ni kubwa. Anytime yani ni mimi ni mtu na mbio tu, sijui nitapumzika saa ngapi wala nini.
Yeah, sure. Sasa bro, sasa hii kazi yako unatengeneza kama ngapi kwa siku?
Hii kazi yangu kwa siku sikudanganyi, 1000, 2000 ni ile mali ambayo nitaipata kwa wingi.
Na sasa hiyo 1000, 2000 ama 1500 huo unafanya nini sana sana?
Sema ile kweli, si nimekwambia miadarati. Sawa, miadarati ndio imeniregesha nyuma. Nikipata mtu sasa hata ananiambia do bana kijana, twende nikutoe huko, nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, kwa hivyo na uliingia ingia vipi bro?
Kusema ile kweli bana, maisha usio wazazi wangu wawili walivyoondokea kwenye ulimwengu huu, ikabidi mababa wadogo na baba wakubwa, ikabidi bana kwenye wewe skuli sawa, nilikuwa ni nitasema ni dutu au sio, kwa vile kwa sipandishi mwenzangu anakwenda, mimi bado niko pale pale, mwenzangu anakwenda, mimi niko pale pale.
Pole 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 pole. Au sio?
Nikaona ina haja gani?
Eh, Jichanganye at least.
Ubora nini? Jichanganye kwa maisha.
Yenyewe yenyewe.
Vile vile nilivyosema hivyo, wazazi wakasema nini? Wale ambao wazazi wamebakia. Bana, hutaki kusoma? Nikamwambia mimi hata nikisoma namaliza pesa yenu bure. Haina haja tumalize pesa. Sasa tafuteni hata ni kama ni college.
Sasa hiyo pressure kibao, mother hayuko, buda hayuko, naelewa.
Sasa mimi ndo kila kitu.
Na wakakuchekia college.
Hakuniangalia college. Sawa. Hapo ndo yani mzozo ndo ulitokea hapo. Sawa, kwa sababu gani niliambiwa nini? Kama unataka kusoma kwenye ile boma toka.
Oh, ujikate.
Jikata usio. Nikamwambia mpoa bana, kama ni hivyo mnaamua hivyo. Sawa, acha niende kamwangalie, niangalie mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani sasa nishakuwa ambao naweza kunajua baya nazo na zuri. Kwa hapo
Sasa after hiyo story yote ndo ukajipata unakula maunga nini?
ile stress naona do, yani mpaka sasa nimetengwa, sawa. Ikabidi kila nikikaa naona maisha itabidi naona itakuwa magumu, yani ndo kumbe ndo najitia kwenye maisha magumu zaidi
Kweli kweli, noma noma bro. Na sasa hii ukitokezea mtu anataka kukupeleka rehab unaweza?
haraka sana.
Sure. Na huwa watu wanakata sana methadone. Methadone ni shida yake ni nini?
Ile bado vile vile tuko kwa drugs. Sawa, vile ni drugs vile vile. Yaani ile imetupunguza, inapunguza nini? Ile mbio.
Oh,
Sawa, ile mbio kutafuta kama hivi kwenda kushika gunia kwenda kutafuta, ile ndo inapunguza. Sawa. Yaani ndio hiyo ndo inapunguza hivyo. Lakini kama ni ile bado tuko vile vile kwa drugs.
haisaidii kitu.
Haisaidii kitu.
So but mtu akikupeleka hiyo kama miezi 3 nini unaweza changanya fresh. Maanake kuna wengine wanapelekwa alafu bado anarudi huku.
Ona mimi kwa sasa hivi kusema ule kweli, ime kitu imenitoka kwenye nafsi yangu. Natafuta sababu. Sababu tu ambayo itanipa kidogo nitoke.
Yeah. But huwa ni ngumu sasa mtu mwenyewe tu akiamua aache, huwa ni ngumu sana.
Ngumu sana bro.
Eh, bro.
Sawa, usione ati ni rahisi.
Eh, si rahisi.
Sawa, ni rahisi na ni ngumu kwa sababu gani? Kama titi la mama lenyewe ni tamu letu liliacha. Je, hii kitu tutashindwa kuacha?
Hawezi shindwa kuacha bro, uamuzi.
Nile uamuzi, alafu ni uondokee pale yale maeneo yale ambayo unaishi. Sawa.
Ah, kweli kweli, at least uende mbali zaidi kama jiji vile ama Malindi, mahali kwenye masela pia ni tofauti.
Yani pale yani pale ambapo nitakuwa najua do sasa pa karibu sipata pa karibu, sawa, siwezi ipata.
Kweli bro,
Lakini akisema do Mkomani, naishi Mkomani, Mkomani huko, nenda Kongowea, Kongowea huko. Nitapumzika hapo?
kweli huwezi.
Siwezi pumzika, si ndio?
Kweli kweli.
Itabidi vile vile mchakato uwepo tu.
Na sasa sahii una mahesabu gani na life yako sahii?
Kusema ule kweli, mpaka dakika sasa kwenye life yangu, naomba Mwenyezi Mungu sawa anitoe huku niangalie maisha yatakuwa vipi. Kwa sababu gani? Siwezi kuambia life yangu mimi nataka nipate gari ama nijenge nyumba. Sina uwezo huo.
Eh, hiyo mahesabu sahii huwezi jua, unaweza kuja kujaliwa, lakini si huwezi tegemea sana vile.
Basi sio. Yaani mpaka dakika sasa hii namuomba Mwenyezi Mungu. Sawa, anitoe na mimi nijitoe.
Kweli, at least wajua sasa sahii mnaonekana noma kwa jamii, mtu akikuona hivi anaona da, huyu ni mwizi, mnakuwa suspect kila time, na wewe ni mtu na akili zako, hata unaweza fanya kitu cha maana, si ndio?
Usio. Maana ndio kweli hiyo. Ndio hiyo yani.
Kweli bro.
Yaani chamana unaweza kufanya lakini kwa sasa hii huwezi, kwa sababu kile ukipita kwenye yani ukipita kichochoro tu watoto wadogo do chokora, ukifanya hivi mtu mzima tayari ujue ashajishtukizia sufuria yangu hii hapa sija kapita nayo, kumbe yani akili yako haiko pale, akili yako ni kukota msumari mmoja, lakini ukipita julikana do huyu sufuria ataibeba. Ndo pale yani ndo tunajiavoid sana.
Hasa bro, unawaambiaje wale watu wenye wanafikiria masela wenye wamejichanganya na hii madawa nini, na si kwa upendo wao, unaona ni hali vile ilivyowakuta nini, unawaambiaje watu wenye wanafikiria wanafikira mbaya kuhusu hao watu?
Mimi yani kwa mimi fikra yangu na yani nawaomba yani tupate mtu ambaye ataweza kutuboost, sawa, atupeleke yani hata kama ni riabu twende tukapumzike. Kwa mimi sasa ni mtu akinipeleka nitamshukuru. Sijui mwenzangu, unajua kila mtu ana akili yake, idea yake. Naweza kukwambia do bro, napata chance sawa, labda kama mtu tatu mtu nne, twende, tutakwenda pale, baada ya siku 3 utakwenda kule, utakimbia, utakuwa pale hakuna faida. Lakini mimi kwa nafsi yangu ile ninavyojijua kwa sasa hii Yaani naomba hata kama
Utapata.